Kwanza mimi naweza nikasema nimefurahi sana kwa sababu kitu nilichokuwa nakiamini ndio kilichotokea uwanjani. Mimi nilikuwa naamini kabisa kwamba timu ya taifa ina uwezo wa kushinda mbele ya Burkina Faso kwa sababu ligi yetu ni ligi bora, ligi tano bora za Afrika imo. Kwa hiyo kama ipo, manake ni kwamba sisi tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kushindana na timu zingine za Afrika ambazo zinashiriki michuano. Timu yetu iko vizuri na tumeweza kucheza mpira kweli mzuri ambao umeweza kutupa matokeo ya ushindi. Ushindi mkubwa, sio ushindi diki. Lazima niseme ushindi mkubwa kwa sababu tumeshinda 2-0 mchezo wa kwanza kundi letu, manake sisi tunaongoza kundi kwa sasa. Si ndio manake siku zote nina matarajio makubwa na timu ya taifa. Mimi kwa hii michuano ilivyo na timu aina ya timu ambazo zinashiriki, Taifa Stars tunakwenda kuwa mabingwa wa CHAN. Hata kama tusipochukua ubingwa huu, japo dhamira ni kuchukua na uwezo tunao, hatuwezi kukosa nafasi mbili za juu, kwa sababu timu ya taifa wanavyochezesha timu, namna wanavyochagua wachezaji, ni kwamba wanaangalia mbali. Aina ya wachezaji tulionao sisi ni wachezaji wazuri. Kaka, hii timu inaweza ikamaliza haijafungwa hata goli moja, kwa sababu ukiangalia Mbavu anakula Zimbwe, Mbavu anakula Kapombe. Hapa una Baka, hapa una Jobu. Suleiman golini, kiungo una Faisali, una Mudasiri, una Kagoma chini. Kagoma leo ndo nimeamini ni mchezaji ambaye anapiga mpira kweli kweli.
Ulikuwa uamini?
Nilikuwa sijawahi kumwangalia vizuri.